Karibu sana kwenye hii channel ya KUKU FARM, channel nzuri kabisa ambayo inakusaidia wewe mfugaji kuweza kujifunza vizuri kabisa kuhusiana na jinsi gani utaweza kufanya ufugaji wako kwa matokeo makubwa ili kusudi uweze kupata faida na mwisho wa siku uweze kufanya vizuri kwenye ufugaji ambao unafanya. Lakini pia hii channel inakusaidia wewe ambaye una interest ya kuanza ufugaji wa kuku au na yule ambaye uko kwenye ufugaji wa kuku lakini haujajua ni vitu gani vya kuzingatia ili kusudi uepukane na changamoto ambazo huenda zikitokea kwenye ufugaji, uweze kujua mbinu ambazo unazitumia kuweza kuzitatua na mwisho wa siku uweze kufanya vizuri kwenye ufugaji ambao unaofanya kwenye eneo lako la ufugaji. Jina langu naitwa Lembo Kija, mfugaji ambaye napenda sana ufugaji wa kuku. Lakini pia kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia video kwenye hii channel, jambo kubwa kabisa ambalo unaweza kulifanya ni kusubscribe kusudi uwe wa kwanza kupata video zangu pale ninapoziweka kwenye hii channel. Itakusaidia sana kuweza kujifunza vizuri kabisa kuhusiana na masuala mazima ya ufugaji, especially ufugaji wa kuku kwa matokeo makubwa kulingana na biashara ambayo unaifanya. Na hii video nataka ni kuelekeze jinsi gani unaweza ukabalance matumizi ya mwanga kwa kuku wako ili kusudi wakuletee matokeo makubwa kwa kukua kwa haraka, kwa kukua kwa muda ambao unastahili, na mwisho wa siku uweze kuuza vizuri kabisa kwenye soko ambalo unalifanyia kazi. Ili wewe mfugaji uweze kufanya vizuri kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku, lazima uhakikishe kampuni ambalo unalitumia kuchukua vifaranga lazima uwe unalifahamu kiundani, ili kusudi uweze kutatua baadhi ya changamoto ambazo huenda zikawa zinatokea kwenye ufugaji ambao unafanya. Lakini vile vile kwenye haya makampuni kuna makampuni mengi sana ambayo yanazalisha vifaranga, vile vile kuna makampuni ambayo yanazalisha chakula, na ili kusudi wewe mfugaji uweze kufanya vizuri kwenye namna ya ufugaji wako wa kuku, inabidi uchague kampuni ambayo ipo vizuri kwenye uzalishaji wa vifaranga, na kama inazalisha chakula ujue inazalisha chakula ambayo vina ubora au havina ubora, itakusaidia sana. Kwa mfano mimi huwa nafuga kuku aina ya chotara, hawa ni Sasso kuku chotara, na huwa nachukulia kampuni ya Silverland. Na kwa nini basi unachukulia kampuni ya Silverland? Kwa sababu hii kampuni nishaifuatia kiundani kuku ambao wanazalishwa, vifaranga ambao wanazalishwa, chakula ambacho kinazalishwa. Kwa hiyo kwa maana kwamba ninajua nikichukua vifaranga inabidi nichukue na chakula kwenye hilo kampuni, kwa sababu vifaranga vinaendana na chakula ambacho kinazalishwa kwenye hilo kampuni, na kila kampuni lina utaratibu wake wa kutoa vifaranga na kutoa chakula kama inazalisha chakula. Ukichukua vifaranga kwenye kampuni fulani, kama inazalisha chakula, chukua na chakula hapo hapo ili uepushe changamoto ambazo zinaweza kutokea. Na kitu kingine ni kwamba kwenye kampuni ambalo mimi wanachukua vifaranga kuna mwongozo ambao unaonyesha hao vifaranga ambao wanazalisha unatakiwa uwape mwanga kwa muda gani mpaka unakuja kuwauza ili waweze kukua vizuri. Vifaranga wa Silverland huwa wana mwongozo wake. Siku ya kwanza huwa inatakiwa uwape mwanga masaa 24, siku ya pili uwape mwanga masaa 23, siku ya tatu hadi siku ya saba uwape mwanga masaa 22, lakini kuanzia siku ya nane hadi kuuza kuku wako unatakiwa uwape mwanga kwa masaa 20. Na ni kwa nini basi wameweka huo mwongozo? Wameweka huo mwongozo kwa sababu ili kuku wako waweze kupatia matokeo, waweze kukua vizuri kabisa, ili uweze kuuza vizuri sokoni. Na inawezekana kwenye ufugaji ambao unaofanya kutokujua kampuni, kutokujua chakula ambacho unakitumia, unajikuta unawapa kuku wako mwanga kwa masaa 24 na mwisho wa siku unashangaa kuku ni mkubwa, unaingia bandani unakuta amekufa. Changamoto ni kwenye matumizi ya mwanga. Kama ukiamua kutumia huo mwongozo wa Silverland, inabidi utumie chakula cha kwao mwanzo hadi mwisho, yaani utumie starter ya kwao, utumie grower ya kwao, lakini pia utumie na finisher ya kwao mpaka kuku wakishaanza kutoka. Na inawezekana huu mwongozo ukawa ni mgumu sana kwako, hata mimi pia, kwa sababu kuna wakati huwa unafika mimi inabidi nitumie chakula cha kwangu cha kuchanganya ili kusudi kuku waweze kuniletea matokeo na faida pia. Na huwa nafanyaje basi? Kwangu mimi huwa natumia mwongozo wao kama wao kwa mwezi mmoja. Baada ya hapo naanza kutumia formula yangu ya chakula ili niweze kupata faida kwenye ufugaji ambao unaofanya. Lakini kubwa kabisa ni kwamba kuku wako hawapaswi kutumia masaa 24 kula chakula, angalau watumie masaa 22 kula chakula. Masaa mawili ni ya kupumzika. Kwa hiyo kinachohitajika hapo ni kuwazimia taa kuku wako angalau masaa mawili kwa siku ili waweze kupumzika na waweze kupatia matokeo ambayo unahitaji. Na ni kwa nini basi nashauri kuku wako wapumzishe? Kuna faida mbili ambazo zitakusaidia kuku wako kuwapumzisha kwa masaa mawili. Kwanza kabisa itawasaidia wao kuweza kupumzika na kuweza kufanya mmeng'enyo vizuri wa chakula ili waweze kukua vizuri. Jambo la pili au faida ya pili, inakusaidia wewe kuweza kubalance chakula chako ambacho unakitumia kwa kuku ili waweze kuletea matokeo vizuri kabisa. Na kosa kubwa kabisa ambao wanalifanya wafugaji wengi ni kuto kujua chakula ambacho wanakitumia ni kiasi gani kwa kuku, lakini pia kuto kupima chakula ambacho wanakitumia. Hilo ni kosa kubwa sana ambalo itakuja kusababisha nikuletee changamoto kwenye masuala mazima ya kuwauza hao kuku sokoni. Ili kusudi uweze kufanya vizuri kwenye ufugaji wako wa kuku, haijalishi utatumia chakula cha aina gani, ila kama unatumia chakula cha kuchanganya, wape kuku wako mwanga kwa masaa 22 ili kusudi wasipatwe na changamoto za kufa ovyo ovyo. Na kwa nini basi hii changamoto inatokea ukiwapa kuku wako chakula kwa masaa 24 tangu umeleta wakiwa vifaranga hadi unakuja kuwauza? Hii huwa inatokea ya kwamba kuku wanaweza wakaanza kufa ovyo kama ulikuwa unawapa mwanga kwa masaa 24, na hii inatokana na kwamba wanajikuta wanakuwa na umbo kubwa, wanakuwa wakubwa, wanakuwa kwa haraka, wanatanuka. Mwisho wa siku wakitanuka kwa haraka mwili wao unakuwa hauendani na ukuaji wa moyo. Kwa hiyo kinachotokea, yale mafuta ambayo yapo mwilini kwa huyo kuku wako yanaenda kuzunguka moyo. Kinachotokea, moyo unashindwa kufanya kazi yake vizuri na unashindwa kukua, na mwisho wa siku uwezo wa moyo kufanya kazi unashindwa kulingana na mwili au mafuta ambayo yamezunguka moyo yanakuwa mengi sana. Na hii huwa inatokea sana sana kwa wale ambao wanafuga kuku aina ya broiler, wanawalisha kuku au broiler kwa masaa 24. Mwisho wa siku au broiler unashangaa unaingia bandani asubuhi unakuta broiler wanne watano wamekufa. Na cha ajabu zaidi, wale wote ambao wamekufa ni kuku au ni broiler ambao ni wakubwa wote. Sababu ni hiyo. Kama unavyoona hapa, hawa ni kuku ambao ni wa Sasso na ni kuku ambao nazingatia taratibu za mwanga kama nilivyosema. Nachanganya chakula mwenyewe, lakini nachokifanya nawapa angalau mwanga kwa masaa 22 kwa sababu nachanganya chakula cha kwangu. Sifati mwongozo wa Silverland kwa sababu huu muda ambao nawapatia chakula sasa hivi natumia formula yangu. Kwa hiyo sitakuwa na uwezo wa kufata mwongozo wa Silverland kwamba masaa 4 wapumzike, masaa 20 wale, kwa sababu natumia formula yangu. Nachokifanya nawapumzisha kwa masaa 2, nawapa chakula kwa masaa 22 ili kusudi waweze kukua. Na bahati nzuri hakuna kifo ambacho kinatokana na kwamba kuku amenenepa, anashangaa asubuhi amekufa. Hapana. Kwa hiyo na wewe kwenye ufugaji wako unaweza ukafanya hivyo. Kama unapitia changamoto kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku, usisite kuniandikia hapo chini kwenye comment tuweze kujua jinsi gani basi tuweze kutatua hiyo changamoto na mwisho wa siku tuweze kupata matokeo wote.